Unapotua eneo la Mida Creek, kaunti ya Kilifi, utaipata miti hii ya mikoko iliyonawiri, ikiwa ni kwa hisani ya kundi moja la kina mama eneo hili. Bidii na Kazi ni kundi linalojumuisha kina mama 57 wachapa kazi waliotambua namna ya kujikimu kwa utunzaji mikoko ambayo ni njia moja ya kuboresha mazingira.
We've initiated a new project, and the new project we are calling it Wezesha Mama Nyumbani. And Wezesha Mama Nyumbani as fruits in reaping the fruit of conservation.
Kundi hili kwa mujibu wa waanzilishi ni la miaka kadhaa iliyopita, ila lilipata nguvu na umaarufu mwaka 2019 baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua mpango wa uchumi wa shughuli za baharini.
We've been able to raise more than 200,000 seedlings of mangrove within a duration of 2 months.
Over time, the women have been raising and accruing a lot of benefits from these initiatives. They've been selling mangrove seedlings, they've been running the restaurant and making money, they've been selling butterfly pupa to Kipepeo. And all these initiatives have been bringing in money to the women, and they've been very much active in ensuring that the Mida Creek Marine Cultural Heritage is protected.
Hii leo kina mama hawa wanajivunia kuuza mikoko 300,000 na kupata mapato yatakayowasaidia kujiendeleza kimaisha. Kavumbi Kaviha ni miongoni mwa kina mama watatu waliotunukiwa vyombo vya nyumbani katika awamu ya kwanza ya mpango walioanzisha Wawezesha Mama Nyumbani.
Hivyo furaha hii nimepata maendeleo haya kwa mikoko. Kama si mikoko sikajua nitapata hivi, lakini saa hii nasikia furaha kwa sababu hiyo furaha hiyo sijui nipe nani, sijui nifanye nini furaha hiyo hivi siku ya leo.
Leo nimepokea zawadi nyingi sana, kwa hivyo nasikia furaha sana na nataka Mungu azidi kutupa nguvu katika hicho kikundi na tuzidi kuendelea na mipango hii.
Ijapokuwa janga la COVID-19 limekuwa na athari kwao kwa kiasi fulani, wanasema hilo halitawafisha moyo.
Ningewasihi wamama wenzangu mjiunge katika kulinda mazingira. Kulinda mazingira kuna faida, tena kuna umuhimu wa kulinda hayo mazingira.
With the challenge of pandemic, it put us down, it killed all our dream, it killed all our effort, because we had to stop the project. The government has to change all their plans and all their activities they wanted to implement in terms of conservation. So we had a very big challenge.
Kwa sasa wenyeji hawa wa Kilifi wanasema wako na ari ya kubadili maisha yao kupitia njia ya uhifadhi wa mazingira kwa kupanda mikoko zaidi. Nixon Kisaka, K24, Wikendi.
Pita tu mama, wapige picha vizuri.